Ni mihemko na shughuli nyingi katika siku ya mwisho ya kuwasilisha kesi katika mahakama ya upeo kupinga uchaguzi uliofanyika tarehe 26 mwezi Oktoba na ambapo IEBC ilimtangaza Rais Kenyatta kuwa mshindi kwenye uchaguzi huo. Dakika za lala salama zikishuhudia msururu wa shughuli za kuwasilisha kesi katika sajili ya mahakama. Aliyekuwa mbunge wa Kilome Harun Mwau kupitia wakili wake akifufua kesi ambayo ilikuwa imetupiliwa mbali katika mahakama kuu kabla ya uchaguzi kwa misingi kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiza kesi zinazohusu uchaguzi wa urais. Mwau akirejea kwenye mahakama ya upeo kupinga kuchaguliwa kwa Rais Kenyatta na kusema kuwa uchaguzi uliofanyika tarehe 26 hauna misingi ya kikatiba kwa sababu uteuzi wa wagombea haukufanyika. Kwa mujibu wa Mwau, mahakama ya upeo ilipoamuru uchaguzi mpya ufanyike ndani ya siku 60 baada ya kubatilishwa kwa uchaguzi wa Agosti, wagombea walistahili kurejea kwenye vyama vyao na kupitia mchujo ili wateuliwe upya, akisema kuwa uteuzi ulidhamiriwa kwa uchaguzi wa Agosti na haukupaswa kutumika kwenye uchaguzi mwingine. Kadhalika, Mwau akisema kuwa IEBC kuwaruhusu wagombea zaidi kugombea uchaguzini siku chache kabla ya uchaguzi huo ilikuwa makosa kwa sababu haukuwapa muda wa kufanya kampeni na ulihujumu uwezekano wa kuwepo kwa uchaguzi unaokubalika. Kesi zaidi zikisubiriwa kuwasilishwa, haswa sasa ambapo sajili ya mahakama ya upeo iko wazi hadi saa 6 usiku kuzisubiri. Haya ni huku shirika la Institute for Democratic Governance ambalo linapigwa jeki na IEBC na mwanasheria mkuu Githu Muigai likiwasilisha kesi mahakamani kuitaka mahakama kuwaadhibu viongozi wa NASA wakiwemo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na James Orengo kwa kususia uchaguzi, huku shirika hilo likidai kuwa viongozi hao wa NASA walikiuka maagizo ya mahakama ya upeo kwa kususia uchaguzi, na zaidi ya hapo waliwanyima wananchi nafasi ya kushiriki uchaguzi kwa kuharibu mali ya tume ya uchaguzi na hata kuwadhalilisha maafisa wa uchaguzi walipokuwa wakifanya matayarisho ya uchaguzi. Shirika hilo linaitaka mahakama kubaini iwapo viongozi hao wana hatia ya kuvunja sheria za uchaguzi kwa kuharibu mali na kuwatisha maafisa wa uchaguzi. Shirika hilo kadhalika linawataka viongozi hao wagharamie hasara waliosababisha. Kuwasilishwa kwa kesi za kupinga uchaguzi wa Rais Kenyatta kunaashiria kipindi kingine cha siku 14 za kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi hizo. Iwapo kesi zitatupwa nje, basi Rais Kenyatta ataapishwa siku 7 baada ya mahakama kutoa uamuzi wake. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.